Kama shemu. Ndio wewe huyo?
Ndio mimi.
Hey, hongera.
Asante.
Hongera sana shemeji yangu.
Asante sana.
Sasa shemu bwana, unajua mimi kitu kilichonileta hapa ni kitu kimoja. Jamaa kule bwana anahitaji kurudiana na wewe. Yaani ndio ujio wangu ulioleta hapa mkubwa. Anaomba mrudiane shemeji. Si unajua katika maisha kuna kuteleza na unapoteza kuna mawili, unaweza ukaanguka au usianguke ukaendelea na safari yako. Yeye aliteleza, anahitaji kurudiana na mke wake. Kwa hiyo nakuomba chonde, msikilize jamaa, rudiana naye mwenzako.
Je, ingekuwa wewe ungeweza?
Sasa shemu anauliza swali hilo, mimi ni mwanamke shemeji?
Yaani ni heri kutafuta mwanamke mwenzangu tukasagana, sio kurudiana na yule bwana.
Mapenzi yanapambaga mzee, pia yanachinaga mzee.
Hivi wewe hujui matatizo yake yule? Huyajui na kuuliza kabisa? Unatoa miguu yako kutoka kote huko kuja hapa. Shida ngapi mimi nishai kuja kukuelezea wewe kama mshenga? Kuna tatizo lolote ulotatua wewe? Au unakuja kunijaribu? Unajua kabisa tabia zake zilivyo mbaya. Mimi ilifikia hadi wakati wachawi wenzake wananiingilia mimi.
Naomba moyo, moyo wa Tahira, moyo.
Shogangu mguu wa kwako. Nimekuja. Kwanza habari.
Salama mama. Shikamoo.
Marhaba za siku.
Salama, vipi hali?
Salama tu ndugu yangu. Mwenzangu, mbona unanichenga chenga? Imekuwaje? Mbona sioni jibu lolote? Sioni kafara, sioni neno lolote. Hebu niambie. Kulikoni?
Mama. Kwanza naomba unisamee mama yangu.
Nikusamee kitu gani? Kila siku naleta mambo ya kijinga, kila siku nafanya mambo ya kipumbavu na katiba zetu nazifahamu. Unajua ahadi zetu ni ngumu zikoje, tuliahidiana, tulikubaliana. Acha mambo ya kipumbavu ya kishenzi haya. Usipende kukaa kwenye mkao unakula tu nyama za wenzio, unakula tu nyama za wenzio. Mwisho wa siku tukikwambia, oh, mimba zinatoka, mimba sisi tumefanyaje? Mimi sitaki kusikia hiyo. Ujue itakuwa mabaya kwako hayo, acha upumbavu.
Hujui wewe? Sikukwambia wewe ulitatua hiyo shida? Au na hivi wewe akili zako ziko sawa?
Lakini shemu, unajua kuna vitu vingine ni vitu siri za ndani. Unapokuja kuna mimi kwamba labda kuna wachawi sijui walikuwa ananikabidhi wachawi wananiingilia, hicho kitu ambacho unaweza ukakizungumza. Hiyo ni siri ya ndani, mimi mshenga na kwa sijui, unaona? Kwa hiyo na maana wewe ndo unajua vitu vingine vya ndani. Mimi siwezi nikavijua. Mimi kama mshenga najua vitu vya nje tu vinavyoonekana. Ndio maana nikakufuata shemeji. Mimi najuaje kama wachawi wako wanakufuata wewe ndani? Tunalala wote shemeji.
Kwani wakati nilikufuata na kuja kukuelezea matatizo yangu, sikujua kama hizi ni siri za ndani mpaka zimetoka nje, maana yake ni kuna tatizo. Alafu unajua kabisa mimi hapa nimeolewa, bado unakuja kunijaribu tena. Ukome, ukome kuniletea hizo taarifa zako tena, ukome na hao wachawi wenzako. Kwenda zako wewe mwana Isaya.
Shemu. Na mimi mchawi?
Sasa kama wewe sio mchawi ni nini? Hujui kama hapa nimeolewa na ulichoniletea ni kipi? Niachike hapa kwetu kwenda kumfuata yule bwana mshenzi mshenzi na tabia zake za kichawi. Halafu mimi kila nikikuangalia wewe najuta, hata mimi kwanza kuja kwetu wewe kuwa mshenga kunishawishi mimi kwenda kuolewa na yule bwana. Najuta. Ulikuwa unajua hasa matatizo yake na bado ukaja kwangu eti kuja kunishawishi mimi yule bwana ataka kukuoa. Ulikuwa hujui kama yule ni mchawi? Ulikuwa hujui na kuuliza?
Mwisho wa siku tutakutafuna wewe mwenyewe. Ulijua hilo. Unaniambiaje sasa?
Mama, sio kusudio langu mama.
Ila
najaribu kutafuta mimba sishiki mimba mama.
Kwa hiyo
yani hapo nilichoona mama, kuna mdogo wangu ni mjamzito. Kwa hiyo mdogo wangu akishajifungua tu mama, naleta mtoto tutoe kafara. Mambo yatakaa sawa mama.
Hilo ndio jambo sasa nilikuwa nataka. Hayo ndio majibu nilikuwa nataka mimi.
Usijali mama.
Wewe na naomba ishie hapo hapo. Tena ishia hapo hapo na uondoke zako. Sitaki matatizo na nyinyi. Hapa nimeolewa, nipo kwa mume wangu. Mwambie sina huo muda wa kuja kwake.
Sasa sikia nikwambie kitu shemu. Yaani mimi ujio nilokuja hapa sio kama mimi nimekuja kukushawishi kwenda kwa yule. Mimi nilikuwa nakupima tu shemeji yangu. Yule mwenyewe nafahamu kwamba hafai kabisa. Ila nilikuwa nikuangalie kwamba je, shemeji yangu upo katika msimamo? Ila kwa hapo ulipo una msimamo mzuri. Na laiti kama ungekubali, yani ningekuwa naye sawa sawa na kama ni tunda ni dafu ambayo kazi yako kukatwa, kunywa maji, Kuchokonyoa, kutafunwa na kutupwa. Ila kwa sababu na msimamo huo shemeji, hongera sana. Kuwa na msimamo wako huo shemeji.
Mbea mmoja wewe. Mtokee mimi hapa.
Sio mbea shemeji.
Umbea huo sasa kumbe ni nini? Huo ni umbea.
Sasa unaamini shemeji?
Ukome, nishakwambia ukome na uende.
Shemu yo. Shemu. Haya bwana.
Zoezi letu litaenda sawa.
Moto umo umezunguka wewe, lakini sasa hapo nimekuelewa. Usichelewe. Atakapojifungua tu siku hiyo hiyo tuletee mzigo wetu ndugu yangu. La sivyo. Nasema hivi, la sivyo. Tena acha ujinga, acha upumbavu, zingatia. Yaani usipofanya hivyo, ujue wewe mwenyewe utalika nyama. Umelijua hilo?
Sawa mama, sawa mama, nimekuelewa mama.
Ah, mimi naondoka.
Haya, karibu mama.
Ah, usisahau. Fanya hivyo.
Haya.
Moyo wake umebeba mengi haya, moyo wake unajua vingi haya.
Bismillahi rahmani rahim. Allahumma rabban nas adhhibil ba'sa ashfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru saqama.
Wewe unataka kufanya nini? Unafanya nini? Unataka sinakuuliza wewe. Unafanya nini? Sinaongea na wewe. Usikie. Afu una kiburi kweli hapa. Unajifanya chizi, usikie. Muone macho yako. Natoa toa macho tu. Ulikuwa unafanya nini hapa?
Wewe unataka kunibaka mimi?
Moyo, moyo wa Tahira, moyo utie amani.
Si ndio eh? Sasa subiri mjomba wako arudi. Nakwambia leo utakoma. Sio unanitolea tolea macho mimi. Wewe usinitizame kama hivyo mimi. Muone kichwa lako.
Naomba moyo, moyo wa Tahira, moyo utie hamasa. Moyo, moyo wa Tahira, moyo utie amani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ahfidhi min jami'il balaa. Allahumma ahfidhi min jami'il maradhi ya Rabbil alamin. Ya qadhiya al-hajjat, istajib du'ai ya Rabbi, istajib du'ai ya Rabbil alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Moyo, moyo wa Tahira, moyo utie amani. Naomba moyo, moyo wa Tahira, moyo utie hamasa. Moyo, moyo wa Tahira, moyo utie amani. Aya.
Mgandi. Mgandi. Vipi, mbona wangu wangu kwema huko?
Sio kwema.
Shida nini? Maana siku hizi Mgandi umebadilika, haupigi stori na mimi, hata nikikupigia simu muda mwingine upokei. Shida nini? Mbona mwanzo hujawa hivyo?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Katika maisha usipende kumzoea mtu kupita kiasi. Unajua walishasema kwamba mazoea hujenga tabia.
Una maana gani kusema hivyo?
Na maanisha sasa hivi umenizoea sana. Ndio.
We Mgandi, kwani umepatwa na nini? Mbona sikuelewi maneno yako?
Nisikize kwa makini sana. Umeelewa? Kuna muda masiara na kuna muda utani. Hapa niko serious. Sitaki unizoee. Tabia za kipumbavu kunifuatilia mimi na familia yangu sitaki. Mimi ni mimi, familia yangu ni familia yangu. Umenielewa?
Batuli, mke wangu vipi? Maana nimezunguka huko uwani, nimeingia ndani kote na kuita huko kimya, sijakuona. Kumbe upo huko. Vipi na mabegi?
Hamna cha vipi wala nini. Hapa ninachohitaji ni talaka yangu.
Umenielewa?
Lakini Mgandi, mimi mbona sijafanya kitu chochote kibaya? Kwani Mgandi umepatwa na nini?
Nani kapatwa? Mimi nimepatwa? Nisikilize nikwambie, mimi sijapatwa wala sijapatikana. Mtindo wao umbea wako unatoka unaenda huku, unaenda huku. Wewe sio mbea wa taifa. Hujaajiriwa kiserikali ufuatilie mambo ya watu. Tumeelewana? Fanya yanayokuhusu. Ya kwangu mimi na familia yangu naomba uyaache. Na endapo ukiendelea kunifuatilia, utanijua mimi ni mgandi au mgandishaji.
Aliyeumba mapenzi wala hakukosea, wachache na faidi, wengi tunaonewa. Mapenzi hayachagui kabila, uwe fukara uwe na hela, yakikudodea.
Taraka. Taraka kwa sababu gani? Kuna nini kimetokea?
Haiwezekani kila siku tunaongelea hili swala la Nyika. Nimeongea mara ngapi kuhusu swala la Nyika hapa? Kila siku yeye tu. Mimi nimechoka, nataka kuondoka.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Swala la Nyika sitaki tushalizungumza na tushalimaliza na nikakwambia kwamba niachie mimi nitalishughulikia. Nini sasa kinaendelea?
Sasa mme wangu, nimetoka zangu ndani, niende nikaoge.
Nimefika hapa nimeanguka. Na sijui hata muda gani nakuja kushtuka. Ananivua nguo mimi Nyika, anataka kunibaka. Navumilia tu. Humu ndani nalala na wanaume wangapi?
Ya man ta'lamu sirra wa ma yakhfa.
Mke wangu, hiki unachokiongea hapa una uhakika nacho?
Sasa mimi nimsingizie huyo Nyika kwa kipi? Nimsingizie yeye ana nini? Kuna kipi labda anacho mpaka mimi nimsingizie? Ina maana mimi muongo? Huniamini mimi mke wako?
Umeongea neno kubwa sana. Neno la kubakwa ni neno kubwa sana. Una uhakika hiko ndicho unataka kukifanya?
Nishamaliza, nahisi umenielewa. Nahitaji talaka yangu hapa niondoke.
Sawa, nakuja.
Natia huruma, natia huruma, natia huruma,
Wewe mpumbavu wewe, nakulisha, nakuvisha, unaenda chooni kwa ajili yangu, nakupa kila kitu mundani. Alafu wewe hakutaka kumbaka mke wangu, wewe hakutaka kumbaka mke wangu. Sikiliza nikwambie, hakuna pepo ya mwendawazimu. Hakuna mwendawazimu yote, kichaa yote ambaye ataingia peponi. Hakuna pepo. Sasa ngoja nikuonyeshe. Mimi kabla ya kuwa shehe nilikuwa chizi kama wewe, nilikuwa mtu ambaye nimechanganyikiwa, nimevurugwa kishenzi. Nilipagawa mimi mwenyewe sina.
Bibi,
Naam mjukuu wangu.
unajua kuna jambo limetokea sijalielewa kabisa.
Jambo gani hilo?
Unajua kipindi nafanya zile dawa,
Aha.
kipindi nafanya maombi, kuna jambo lilotokea sijalielewa kabisa kabisa.
Jambo gani hilo mjukuu wangu Mgandi?
Kipindi nafanya maombi pale sasa, sawa, nikaona ghafla zile dawa, sawa, zimewaka moto
Ndio. Waka moto? Unasema kweli Mgandi?
kabisa
Mjukuu wangu, ya ukweli hayo au unanitania?
kabisa bibi. Kwa hiyo nataka kuniambia pale, ina maana ni tumekosea masharti au imekuwaje? Maana mimi kwa akili yangu nilikuwa najua labda pale ndo maombi yamekubaliwa.
Yaani zimewaka moto zimeteketea kabisa?
Bibi, zimewaka moto kabisa nakwambia.
Makubwa toba we. Mimi tangu nianze shughuli zangu sijawahi kufeli hata siku moja, hata siku moja. Ndio mara ya kwanza leo. Ukiona vile tumefeli hatujafanikisha. Inawezekana mjukuu wangu umenuia vibaya, ungelikuwa umenuia vibaya vizuri singetokea hayo. Utakuwa umenuia tofauti nilivyokuelekeza. Haijawahi kutokea kuwaka moto, ina maana kama imewaka moto ndio kazi hamna tena kilichofanyika pale.
Naomba moyo, moyo wa Tahira, moyo utie hamasa. Moyo, moyo wa Tahira, moyo utie amani. Naomba moyo, moyo wa Tahira, moyo utie hamasa. Moyo, moyo wa Tahira, moyo utie amani. Aya, moyo wake umebeba mengi. Haya, moyo wake unajua vingi. Haya, moyo wake umebeba mengi. Haya, moyo wake unajua vingi.